Wanasema wamewapeleka nyumbani.
Nasema kule ndio nyumbani kwa Baka, kule ndio nyumbani kwa Mudathiru, kule ndio nyumbani kwa Yanga. Yaani kule unakwenda wewe unarudi na matokeo
Kama Azamu penati
kama Azam. Kule hatufika kwenye tema penalti.
wakanyoa, lakini Azamu
Hakuna timu ya kufika kwenye penalti na sisi wale. Hamna timu hiyo. Hakuna hiyo timu.
Singida wa moto, Elvis Rupia
Hamna moto. Walikuwa kwanza nikufahamishe kwanza. Singida ya moto, lakini bado hawajacheza na wale majiant ya Dar es Salaam, bado hawajacheza nao. Wanacheza na timu zingine tu. Hata na Simba hawajacheza nao.
ndo kesho wanaanza na Mwananchi.
Sasa wanaanza na nani? Ndio wameingia choo cha kike sasa. Wameanza pabaya. Yaani hapo walipogusa ndio wamegusa pabaya. Ni bora wengeanza na Simba kwanza, wangeangalia moto ule. Lakini wanaanza na wenyewe, wenye nchi hii, wenyewe ambao wanautafuta ubingwa, wenyewe wanaotafuta, wenye sehemu yao, wenye kilele chao. Alafu unawaambiaje sasa kesho?
Wanasema walikuwa wanawatafuta
Ay. Yaani maneno hayo waliyosema leo ule msemaji wao wale. Sasa wale watu ndio wameenda kulifanyia kazi neno lile. Lile neno ndio wameenda kulifanyia kazi. Hataona kesho namna tu.
ndugu zenu, lakini
Hawa sisi hatuna undugu. Hatuna undugu na Singida hata moyo. Na wala hakuna ndugu kwenye kazi. Nakwambiaga kabisa watu wakiwa kazini hakuna undugu. Wanatafuta pointi 3, Yanga inatafuta pointi 3, wao wanatafuta matokeo na sisi tunatafuta matokeo. Wao wanatafuta ubingwa na sisi tunatafuta ubingwa. Wao wanatafuta kubaki kileleni, sisi tunabaki kileleni. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kununua dira sio tatizo. Kulivaa dira sio tatizo. Tatizo kulishika ile dira yenyewe utembee nalo. Kulidhibiti sasa, kulimaintain ile kama unavyoona wale mabinti wananunua dira wanavaa sasa wanalishika. Ndio kwenye shida pale. Wao wamekaa kileleni, lakini namna ya kupazingatia pale kileleni, kupa maintain, kupabakia pale inategemea ujasiri mkubwa, na ujasiri huo utauona kesho. Ndio watajua.
wanasema vigoli vyenu vya mchongo mchongo.
Vigoli vya mchongo mchongo. Yeye mwenyewe vigoli vya mchongo mchongo, wewe umeona Yanga anapoteza na timu ambazo zinazobishana nazo, umeona timu zile kama si magoli wanafungwa goli moja, lakini mpira mwingi, lakini kinachotokea kadi nyekundu zinakuwa nyingi. Wewe uone kwani kinasababishwa na nini? Performance nzuri ya timu ya Yanga ndio maana inatokea timu zingine zinafanya faulo mpaka zinapewa kadi nyekundu kwa sababu ya uwezo wa wachezaji.
Wanasema wanaangalia kesho mnacheza na ndugu yenu kesho.
Sio ndugu.
Je, itakuwa mchongo mchongo tena?
Mwanachama mwenzangu ametoka kusema hapa, sio ndugu, wale sio ndugu zetu. Kwenye mpira hakuna ndugu bwana. Kwenye mpira kila mmoja anatafuta matokeo, na ili uweze kuona kama kweli kesho hakuna, utaona kesho kuna nini kinachotokea kesho. Kesho utaona kinachotokea.
Clatous Chota Chama
Mwamba Lusaka hana shida huyo. Huyo Mwamba Lusaka hana tabu. Sasa hivi sasa tumepata wamba, kuna wamba watatu kwenye timu ya Yanga.
wanamuiba Pacome Zouzoua.
Nakwambiaje? Kwanza hilo neno kwanza lifute.
Wanasema wanalipa kisasi.
Mchezaji ana mambo mawili anakwenda kwenye timu, ana mambo mawili kwa kwanza mchezaji anaangalia maslahi kwanza, jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili anaangalia timu niliyokwenda ina uwezo gani? Kwa sababu ukienda katika timu ambaye haina uwezo, japo umepatiwa hicho unachokitaka, lakini jina lako linapotea.
Kwani Simba ina uwezo mbaya?
Au Simba haina uwezo kwenda Pacome. Wewe mwenyewe umeona kabisa ametoka Ateba pale anapotea. Ateba anafikiria hivi timu ndio naambiwa hii nije kuchezea timu hii namna hii kweli? Kwa sababu yupo mshambuliaji anayomlisha hakuna. Sasa kama anakwenda kule Pacome anakwenda kupotea. Si kama Simba haina wachezaji wazuri, isipokuwa timu yenyewe tu haina performance nzuri, ile timu yenyewe ndio mbovu.
Prince Dube mmemtia kichwa.
Sasa Prince Dube ni bado. Bado. Ndio kwanza mechi ya 7. Unasema Prince Dube.
Lakini saba mechi saba huoni kama ni nyingi hizo?
Sasa zile mechi saba hapati kiwango, hapati muda mzuri wa kucheza kwa sababu Simba Yanga na wachezaji wazuri. Kwa hiyo hapati zile dakika 90 za kuzitumia. Lakini naamini kesho Prince Dube neno kuna jambo atafanya.
Anawaua.
Kesho lazima aumbe.
Aba huoni Baleke anaenda kuanza kesho?
Tena Zanzibar. Hata inawezekana akaanza, lakini mimi naamini kabisa hao wote wakianza kuna jambo litafanyika.
Ngapi kesho?
Mimi nafikiri idadi ndogo sana tuna mtaji wa goli 3 tunaingia nao Zanzibar.
Lakini huoni goli lenu moja moja tu, mbona nimetamka nyingi?
Goli 3 tunaingia nao Zanzibar.
Tatu.
Goli 3 tunaingia nao Zanzibar. Kama uamini mtangazaji utakuwa kuona.
Tuishie hapo basi. Goli.
Goli 3.